Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, na kukaribisha katika simulizi ya leo, simulizi ambayo inaitwa Mtumwa wa Nafsi. Na simulizi inaanza kama ifuatavyo. Mamia ya watu waliendelea kusogea kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho katika mwili wa marehemu jaji wa Mahakama Kuu nchini, Mheshimiwa Goza Mtipwili. Ilikuwa ya simanzi hali ya juu kwa watu wengi walioshiriki katika maombolezo hayo, na sikuwa na ndugu wowote na marehemu Jaji Goza, lakini kupita kwangu jirani na eneo la msiba kulinifanya kama binadamu niguswe na tukio hilo. Inauma unapoona mwenzio ameaga dunia, na kwa mtu ambaye umejaliwa moyo wa kibinadamu lazima ikufikirishe kuwa mwenzio aliyetangulia ana upungufu gani na wewe uliye hai una uimara gani. Nilisogea, na kwa kuwa ulikuwa wakati wa kuaga mwili wa marehemu Jaji Goza, nilijipanga mstari pamoja na waombolezaji wengine na kupita mbele ya sanduku walimolazwa. Kabla sijafika katika sehemu hiyo, mtoto mmoja mdogo alikuja kunishika kwa nguvu huku akilia kuwa babu yake alikuwa amewekwa kwenye boksi na alitaka nimsaidie kumtoa akamnunulie chama kama ilivyo kawaida yake. Maneno yale yaliupasua moyo wangu na nikajikuta natiririkwa na machozi kama mtoto mdogo, huku nikizuia sauti kadri ya uwezo wangu ili nisiangue kilio kikali. Ningeulizwa kuwa mimi ni nani wa marehemu, ningejibu nini jamani? Yule mtoto aliniganda akiniita anko na kunitaka nimfanyie kazi yake. Nilisimama na kumuinua yule mtoto nilimkadiria kuwa na umri wa miaka 3 au 4, kisha nikapita naye kwenye sanduku alimolala Jaji Goza. Nilipofika usawa ule, yule mtoto alizungumza maneno yaliyochoma zaidi moyo wangu. Babu, umelala kimya, umenyamaza babu. Colt. Babu, mbona hawasemi Colt? Babu, leo huwezi kusimama, amekulaza tu. Simama babu, unifundishe mathematics babu. Kila aliyeyasikia maneno yale aliguswa, na nilipojaribu kumshusha alinyamaza na kunitazama. Sikuweza kuvumilia, nikapita haraka na kwenda kando kabisa ya nyumba ile, huku nikibubujikwa na machozi na yule mtoto akiwa angali mikononi mwangu. Muda wa kwenda kuzika umefika. Sauti ya mwanamama fulani ilinizindua na nikajikuta namshusha yule mtoto, lakini akanigomea. Nikamnyanyua vile vile mpaka mbele ya waombolezaji na kuuliza mama yule mtoto. Nikaoneshwa. Alikuwa ni binti wa marehemu Jaji Goza na alikuwa hajiwezi kwa kilio. Nikaomba wale waombolezaji wamchukue yule mtoto kwa kuwa mimi sikupanga kwenda mazikoni. Haikuwezekana. Pamoja na kumshusha yule mtoto aligoma tena. Nilipomlazimisha alitaka kuning'ata. Nikachoka zaidi nilipoambiwa kuwa maziko ya Jaji Goza yangefanyika mkoani Morogoro. Mama wa yule mtoto, yani mtoto wa Jaji Goza, aliniomba tuongozane msibani, nami kwa aibu niliamua kukubali, lakini ukweli ukabaki kuwa kuongozana nao kungeniharibia dili la 50,000 nililotarajia kama ningeongozana na rafiki yangu Mudi Kiba shambani kwao Kisarawe, kama tulivyokubaliana kufanya hivyo saa 9 alasiri ya siku hiyo. Naam, safari ya kuelekea mazikoni Morogoro ilianza mnamo saa 5 asubuhi hiyo, mwili wa Jaji Goza ukipakiwa katika helikopta na sisi wengine tukisafiri na Land Cruiser za jeshi, ambako wakati wa uhai wake Jaji Goza alianzia kazi huko, na ilipofika saa 10 maziko ya Jaji Goza yalifanyika katika makaburi ya Kihonda huko Morogoro mjini. Tukabaki pale Morogoro kwenye nyumba ya marehemu ili kesho yake tuanze safari ya kurejea Dar es Salaam. Ukaribu wangu na Tracy, yule mtoto mdogo, ulizidi na sasa hakuniita anko tena ila baba, na hata katika kulala kule Morogoro hakutaka kuwa mbali na mimi kabisa. Hali ile iliwashangaza wengi, lakini zaidi alikuwa mjane wa Jaji Goza ambaye aliomba mazungumzo nami kesho yake kabla hatujaanza safari ya kurejea Dar es Salaam. Lakini pia kumshangaa au kumshangaza mama mtoto, kaka zake na ndugu wengine. Kesho yake yule mama aliniuliza kuhusu mahusiano yangu na binti yake ambaye nilikuja kumfahamu kwa jina la Maureen, na pia mahusiano yangu na Tracy. Kwanza nilicheka kwa huzuni, kisha nikamwambia yule mama kuwa sihusiani chochote na familia yake, na zaidi hata kuhudhuria msiba ule niliguswa na ubinadamu tu ili kuwafariji wenzetu. Yule mama hakuamini, akamwita binti Maureen na kumuuliza tena mbele yangu, naye alikana kunifahamu. Nilimwambia yule mama kuwa mimi siwezi kuwa hata jirani yao, siwezi kuwa na mahusiano na binti yake, na nikamwambia ukweli kuwa huenda mjukuu wake alinipenda tu. Japo kwa shingo upande, yule mama aliniamini. Baada ya kufika Dar es Salaam ndipo nilipogundua kuwa nimetengeneza kitu baina yangu na familia ya marehemu Jaji Goza Mtipwili. Na hii imethibitishwa na Maureen ambaye sasa alikuwa mbele ya macho yangu akinitazama na kusubiri jibu langu kutokana na neno aliloniambia. Nilimtazama Maureen kwa macho ya mshangao na kuajabia uzuri wake. Aisee, Maureen ni mzuri ndugu yangu. Ana umbo la kike haswa, midomo mizuri, mashavu yake yenye vishimo, ngozi ya uchanga alionayo na uzuri aliojaliwa vilimfanya nishangae mno na kujikuta nikishindwa kumpa jibu la maana.
Nilimtazama kwa kutoamini nilichokisikia na akaniuliza tena, umenielewa Kiss? Ah, nimekuelewa Maureen. Kwa hiyo? Ah, sina jibu Maureen. Nitakupa nini mimi? Moja haikai, mbili haisimami, hata tatu haijiegeshi. Siwezi hata kuwa houseboy wenu. Maureen alinitazama kwa msisitizo na kushangaa, kisha akaanza kutokwa na machozi. Sikiliza Kiss, mimi sio malaika kiasi uone maajabu kukuchagua wewe. Umeshaniambia kuhusu maisha yako na natamani maisha yako kuwa umehangaikia, tofauti na mimi ambaye nimekuwa nikiziona mali zilizochuma baba na mama. Kwa taarifa yako, mama yangu pia ni jaji wa mahakama rufaa nchini na ha? Imekuwaje? Nilistuka. Hivyo ndivyo ilivyo Kiss. Baba na mama yangu walikuwa na mapenzi tangu wakiwa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na penzi lao ndilo lilowafikisha kuwa mke na mume hadi mmoja kumzika mwenzie. Natamani unioe Kiss. Nataka mdogo wake Tracy asababishwe na wewe. Natamani unifunike upendo wa hali ya juu kama ambavyo nimeshuhudia kupitia kwa Tracy. Oh, sina lolote katika mapenzi Maureen. Isitoshe, unayo mapenzi lakini unajaribu kunikataa. Kiss, mwanangu hakukupenda kwa bahati mbaya, bali uwezo wa Mungu. Kwa wewe huenda ukawa baba mwenye huruma naye, huruma na mimi na zaidi huruma na wazee wangu ambao sasa wamebaki mmoja. Tafadhali sana Kiss, nionee huruma mtoto wa mwanaume mwenzio. Naomba ukubali kuwa mchumba wangu na kisha uwe mume kamili. Nakuomba sana Kiss. Nilimtazama sana Maureen na ndipo nilipopata swali muhimu mno ambalo sikuwa nimelikumbuka kwa muda mrefu. Baba yake Tracy yuko wapi? Maureen alinyamaza kisha akaanza kulia na kuanza kuondoka hapo tulipokuwa. Nikamdaka mkono na kumvutia kwangu kisha nikamketisha alikokuwa ameketi. Siwezi kukusimulia Kiss, alisema akibubujikwa na machozi. Hapana, utanisimulia tu, iwe isiwe. Nilimkazia macho naye akanyamaza na kunitazama usoni moja kwa moja huku akionyesha uoga wa ajabu usoni mwake. Nikamkumbatia naye akanyanyua mikono yake na kuzungusha mabegani mwangu. Ni kisa kibaya sana nisipenda kukisimulia, lakini ukweli ni kwamba baba yake Tracy alijiua kwa risasi baada ya kunifanyia kitendo kibaya sana. Baba yake Tracy alikuwa askari polisi ambaye alikuwa akilinda benki moja iliyopo pale jirani na nyumbani. Basi Maureen akaendelea kusimulia kwamba siku moja babake Tracy alimuita na kudai anataka kumuuliza kitu. Alipoitika na kwenda kumsikiliza, ndipo alipompiga mtama, akamziba mdomo na akamwambia anajua akimtongoza atamkatalia. Kisha akambaka na kumsababishia ujauzito. Askari mwenzake alipomwambia kuwa baba wa Maureen ni jaji, askari huyo akajiua kwa kujipiga risasi akiwa lindoni pale pale kwenye ile benki. Maureen alinyamaza kidogo na kunitazama usoni. Utaniacha Kiss? Nikanyamaza. Tafadhali usiniache Kiss. Endelea kunisimulia, nilimhamasisha huku nikilengwa-lengwa na machozi. Maureen aliendelea kusimulia kwamba alimwambia baba na mama yake siku ile ile jioni, ndipo alipotuma askari kwenda kumtia adabu, lakini hawakufanikiwa kumkuta akiwa hai, kwani alishachukua maamuzi ya kujiua. Anasema hakuwahi kumpenda yule mvulana na siku ile ndio ilikuwa ya mwanzo kuonana naye na ndipo ikawa siku ya mwisho. Akanisisitizia kwamba sio mimi tu, wapo wengi. Akamsisitizia Kiss kwamba sio, akanisisitizia kwamba si yeye tu, wapo wengi waliopata ujauzito si kwa kupenda, bali kwa kulaghaiwa, tamaa, uoga, kulipa fadhila na wengine kubakwa kama yeye. Aliniambia anahitaji sana huruma yangu na nimhurumie pia Tracy. Tafadhali Kiss, nipokee na uwe baba mbadala wa Tracy na mume mwema wa Maureen binti Goza. Mimi ni kama mtumwa wa nafsi kwako. Nikomboe niwe mtu huru na kupenda na kuhitaji sana. Nilishikwa na butwaa. Nikiwa nimeganda kama sanamu, Maureen akanibusu masikioni na nikafumba macho kama ninayeota. Na nilipofumbua macho alikuwa akinitazama huku akitokwa na machozi na uso wake ukiwa umepambwa na huzuni. Kiss, umenikubali? Nilifumba tena macho na kuinyoosha mikono yangu mbele yake, akanishika na tukakumbatiana. Je, unataka nikwambie kilichoendelea? Usijali, nitafute nitakwambia. Huu ndio mwisho wa simulizi hii iitwayo Mtumwa wa Nafsi. Bila shaka umeipenda. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka au Mwanaupwa, msimulizi wa kisa hiki. Na kwa mawasiliano zaidi tuwasiliane kupitia namba 0715439740. Shukran.